Naanza na taarifa ya tanzia ambapo aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 za kuruka viunzi Nicholas Bett amefariki dunia mapema hii leo kufuatia ajali ya barabarani. Hii ni baada ya gari lake kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa katika barabara ya Eldoret Nandi. Nicholas mwenye umri wa miaka 26 aliishindia Kenya nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya mbio yaliyoandaliwa Beijing nchini China. Tupate taarifa hiyo.
Hiki ni kilio cha jamaa na marafiki pamoja na wakaazi wa Lessos, kaunti ya Nandi, walipopokea habari za kifo cha Nicholas Kiplangat Bett ambaye alihusika katika ajali ya barabarani mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Inadaiwa kuwa ajali hii ilijiri baada ya Bett kugonga tuta la barabarani. Hii ni kauli ya Mama Sitieni aliyeshuhudia ajali hiyo.
Ilikuwa mwendo wa saa 12:30 wakati nilisikia sauti ya gari ikigonga kwa barabara, alafu ikagonga mara mbili na kunyamaza. Nikajua kuna jambo imefanyika hapo. Nikatoka kwa nyumba nikakimbia. Vile nilifika hapo nikapata gari imeanguka na kuna mtu ametupwa nje na ameaga.
Nicholas alikuwa miongoni mwa wanatimu ya Kenya ambaye ilirejea nchini siku ya Jumatatu baada ya kushiriki mbio za mabingwa bara la Afrika zilizoandaliwa saba nchini Nigeria. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza waombelezaji pamoja na jamii ya wanariadha wote katika risala zake za rambirambi. Kulingana na mke wake marehemu, Nicholas alikuwa na jeraha la misuli kwenye mguu wake na amekuwa na daktari tangu arudi kutoka Nigeria.
Tu kama ilikuwa 6:25 akinipigia, akaniambia, "Bado unalala?" Nikaambia, akaniambia, "Sawa, ukiamka just flash, I will call you." Nikaamka kweli, nikakuja nikaingia kwa kitchen. Vile nawasha moto hivi nasikia, nikasema acha ni flash nisisahau. Nikajaribu kupiga simu, yeye hakushika mwenyewe, mtu mwingine akashika, akaniambia mwenye alikuwa amekupigia na hii namba amepata ajali.
Mama yake Nicholas amekiri kuwa aliongea kwa simu na mwanawe hapo jana na kumuuliza iwapo angekuja nyumbani baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina na daktari wake.
Stuka asubuhi vile waliingia kutoka Nigeria, alikuwa na muscle pull. Sasa aliposhuka kwa ndege nikapigia yeye simu namna gani, akaniambia si mbaya, lakini nitaona daktari asubuhi. Jana nikapigia yeye simu akaniambia ngoja niko na daktari. Nikamwambia ukitoka unipigie. Akatoka akanipigia, akaniambia umefanya x-ray ni muscle pull tu, haikugusa kitu chochote.
Wakaazi wa mji wa Eldoret pia wamesikitishwa na kifo cha nyota huyu, wakisema kuwa kaunti ya Eldoret imechangia katika ukuaji wa wanariadha tajika nchini.
Kifo cha ghafla cha Bwana Nicholas Bett ni pigo kubwa katika kaunti ya Uasin Gishu na Kenya nzima.
Tumepoteza mtu ambaye hii Friday angekuwa anaenda kukimbilia nchi ya Kenya kuwakilisha Kenya kwa ile Diamond League.
Nikiripotia MBCI michezo, naitwa Cheruiyot Hillary.